There is a spirit behind it. There is a spirit that will maintain that person to that place. Or there is a spirit that will bring that person out from that place. So it is what we call spiritual ability. Uwezo wa kiroho. Ndio huwa inaweza ikainua mtu ama inaweza ikaangusha mtu. Wakati unaona mtu maisha yake imeisha, ndoa imeharibika, watu wamekufa kwa hiyo boma, there is a spiritual ability, evil spiritual ability that is involved. Ndio imeingia kwa hiyo familia, ndio ukaona kifo kila mahali. Unaona kila mwaka watu wanakufa. Unaona ndoa zinaharibika. Unaona mtu ameoleka lakini hakuna hata kuzaa. Anakaa kwa ndoa miaka nenda miaka rudi. It means there is evil forces. There is evil ability that is making this person asipate mimba. Am I talking to somebody? So wakati utaona mtu pia ameingia kwa marriage yake, lakini hata kabla hajakaa 1 week ako na mimba. Hata hajakaa 1 week ako na mimba. Alipata mimba wakati walikuwa honeymoon. Akakuja nyumbani after 30 days honeymoon ama 2 weeks, it depends. Umerudi ukiwa already ushabe. So it means there is a capacity, there is ability that that person has. Kuna uwezo fulani huyo mtu ako nayo. Sio kila mtu atasoma. Sio kila mtu atasoma kisha akuwe mkubwa dunia hii. Kuna wale wamesoma na leo hii ni wakubwa. Na kuna wale wamesoma na leo hii wako kwa mjengo wanafanya kazi zenye hazifai. Na masomo yote. So it means somebody, for you to rise up, there is a force that you need. There is capacity, there is ability that you must have so that you can be raised up. Kama hakuna hiyo uwezo, hauwezi ukainuliwa. Kama hauna hiyo ability, you are lifting, hauwezi ukaiona. Am I talking to somebody? The Bible says what in the book of Isaiah 60? Isaiah 60. Isaiah 60 and verse number 1. Maandiko yanasema, arise and shine, for your light has come. Inuka uangaze. Arise and shine, for your light has come, and the glory of the Lord is rising upon you. The glory of God is rising upon you. Arise and shine. So it means you don't need to remain where you are. You need to rise up and begin to shine. So the place where you are, the place where you are right now, it means there is an evil force that is keeping you there. That you need tonight to rise up and begin to shine. Because as long as you can shine today, you will glorify God. People will see God through you. Na ndio maana evil forces wakaona ya kwamba huyu mtu tukimuinua hatutapumua. Huyu mtu tukiinua tutaanza kuaibika. Na ndio maana alikudunisha akakuweka mahali ambapo uko. But leo hii natangaza kwa jina la Yesu, and may you rise and shine in the name of Jesus. In this month of May, may you receive ability, may you receive capacity to rise up in the name of Jesus. If there is any force that is putting you down, I decree and I declare that that evil forces is defeated in the name of Jesus. Kile kinakuzuilianga usiinuliwe, kile kinakuzuilianga usibarikiwe, usiku wa leo tunatangaza iondolewe kwa anga yako, iondolewe kwa maisha yako, iondolewe kwa jamii yako. Hautazuiliwa kwa jina la Yesu. Kuinuliwa kwako haitazuiliwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. For the Bible says, arise and shine, for your light has come. Sema leo, sema leo maisha yangu inabadilika. Sema maisha yangu inabadilika kwa jina la Yesu Kristo. Yes, unafaa uinuliwe, unafaa ubarikiwe.
Kwani ni lini utaslay mama wewe? Utaislay lini? Wewe unaonanga kuslay kwa TV. Utawahi badilisha miwani wewe lini? Utabadilisha miwani lini? Do you know there are people ukienda kwa closet? Do you know closet? What is closet? Rose, what is closet? Ann, what is closet? Kwani mnakaa Kenya gani? We, closet ni nini? Mbarikiwa. Is a place where you keep your things kwa bedroom, manguo, my earrings, ma whatever, masaa zako, mamshipi, kuna mahali pa socks, kuna mahali mababikini mabikini, kuna mahali mabasinini manini, manini manini yote. Bwana asifiwe. So kuna places, kuna nyumba zenye ukienda ni walking through, unatembea. Unatembea kutoka hapo mpaka kwa mlango. Hizo tini ma nini za manguo na ma everything amekeep hapo. Bwana asifiwe. So there are people today ukienda kwa nyumba zao utapata kona miwani different kama 1000, hata zingine tangu anunue hajawahi vaa. Anajiulizanga nitawahi fika hapa lini nivae hii? Maana anavaa hivi kila siku. For example, mnaonanga mtu kama Sonko. Si unaonanga vile ana post post nini yake? Unaona anakuambia hii kofia inaenda na hii, na anatoa nguo mpya kwa juala. Na utaiona amerudi. Anatoa, ukiona hivi ni manguo hivi yote, ni maviatu na ni makofia yote, na ni masaa na mani sprays, ni maperfume na everything. Anaenda anatoa hivi mpya kwa juala. Lakini wewe unataka urudie wiki moja unavaa nguo moja mara 4. Umevaa Monday, una skip Tuesday, unaivaa Wednesday. Una skip Thursday, unaivaa Friday. Una skip Saturday, unaivaa Sunday. Sasa hiyo nguo zinazoeka haraka. Bwana asifiwe. Lakini unapata huyu mtu ameinuliwa. Ameinuliwa. Yeye nguo analetewanga nguo hivi na anasahau ili aivae ni next year. Wewe ushaiona Ruto na nguo yenye uliwahi muona naye? Hata umechanganyikiwa, hata kama amerudia huwezi jua, maana ziko mingi. Any occasion anadressiwa, anaambiwa unafaa kwenda mahali fulani na mahali unaenda unafaa uvae nguo kama hii. Anavalishwa kutoka kwa makucha mpaka huku. Anavalishwa. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni mtu ambaye amefanyiwa nini? Ameinuliwa. Ameinuliwa. Kuna siku nilienda Westgate kwa rafiki yangu mmoja hapo. Nikafika hivi tulikuwa tunaongea naye, mzungu akaingia. Akamwambia, prepare for me 5 suits. Sasa mimi nikajua tu ni suti tu kuchukua tu hivi ni kuchukua hivi. Kumbe akikuambia hivyo unaanza ni viatu, full dress, viatu, socks, longi ikiwa na hiyo koti yake na shati na tai iingiane. Na unaweka kando. Hivyo mara 5. Am I talking to somebody? Na viatu peke yake ni 40,000. Na mtu amezichukua kama pair 5. Suti unasikia ni 200,000. Mtu amezichukua 5. Kwa sababu anaenda tu event mahali na ni ya whole week. So na hata ni maybe 2 days. Maana avaa asubuhi, jioni avae hii. Asubuhi avae hii suti fulani, jioni avae. Sema kuinuliwa. Hiyo ndio kuinuliwa. Lakini ili uinuliwe, lazima moyo wako iwe sawa kwa Mungu. Bwana asifiwe. Ili inuliwe, there must be ability or there must be force that is raising you up. Kama hakuna uwezo yenye na kuinua, hauwezi ukainuka. Hauwezi ukainuka. Mtu yoyote ameinuka, kuna kitu imemuinua. Anaweza kuwa ameinuliwa na nguvu za giza, lakini ataisha. Anaweza kuwa ameinuliwa na Mungu na atabaki hapo kama ameinuliwa. Am I talking to somebody? So kama Mkristo, you must desire to be raised up. Lazima utamani kuinuliwa. Ndio hata maadui wawache kukucheka, watu wawache kukuzoea, Wawache kukuita jina moja kila wakati. Lazima uinuliwe. Wapende wasipende, lazima utainuliwa kwa jina la Yesu. Do you know there are your enemies in your house? Yenye wamezuilia wewe usiinuliwe. Wamezuilia kwamba wewe usibarikiwe. Wamezuilia kwamba wewe usioleke. Na hata kama umeoleka, ndoa yako usifurahie ndoa. Hiyo ndio kenye wamefanya. Wameweka hapo hiyo, wameweka maneno, kama ni kuongea wameongea, kama ni kufanya vitu zao wamefanya. Wakasema mtu huyu ameoleka lakini hatawahi furahia. So it means there is a force. There is a force that maintains people up, and there is a force that brings people down. But tonight I decree and I declare, because you are the child of God, you are the son of God, I decree and I declare, may the Spirit of God rise you up in the name of Jesus. Roho wa Bwana akuinue. Roho wa Bwana akuinue kwa jina la Yesu Kristo. Mchana wakati wanaona, natangaza Roho wa Bwana akuinue. Mchana wakati watu wanaona, natangaza Roho wa Bwana akuinue na usibaki mahali uliko kwa jina la Yesu Kristo. And may you be lifted. And may you be lifted. And may you be lifted in the mighty name of Jesus. And may you be lifted. Your time has come. Wakati wako umefika. Sema wakati wangu imefika. Sema wakati wangu wa kuinuliwa imefika. Yes. So nataka uelewe. Na wakati utai understand, kuinuliwa itakuwa rahisi. Tafuta roho. Ndio maana nakwambia kila siku, tafuta roho ya hiyo kitu unatafuta. Maana hiyo roho ukiipata, alafu ikupatie hiyo kitu unatafutanga, you will be able to maintain that level. But the problem with us today, instead ya kutafuta hiyo roho ya hiyo kitu, si tunatafuta hiyo kitu. Na ndio maana hata kwa kutafuta kwetu tunapata, lakini kuimaintain inakuwa shida. Maana hatukuwa tumegrow to that level. Am I talking to somebody? Hatukuwa tumegrow to that level. So we cannot maintain what is not in our level. You only maintain what is in your level. Bwana asifiwe. Like today, saa hii sasa wewe Rose upewe V8. Hata upewe saa hii na full tank. Is either uze, utumie pesa kwa mambo ingine, ununue kadudu. Bwana asifiwe. Maana hauwezi uka maintain. Kwanza tu kitu itakumaliza insurance. Tambua 1 year ndio umewekewa. 1 year after 1 year ili uweke. Do you know ni how much? Mafuta tu, service tu, you cannot maintain. Lakini kwa kuomba, Bwana nipe mtu anaendesha V8. Bwana nipe, hautafuti hiyo roho, wewe unatafuta hiyo gari. Sema kuanzia leo roho yangu itainuka. Napokea uwezo, napokea uwezo ya kumiliki kwa jina la Yesu Kristo. Sema napokea uwezo ya kumiliki in the name of Jesus. Hey. So lazima uinuliwe ufike kwa hiyo kiwango. Na kama hutainuliwa ufike kwa hiyo kiwango, kumaintain kile umepata itakuwa ni shida. Na ndio unaona maisha ya kawaida watu wameenda, unasikia hey, mimi siku hizi niko sawa, maisha yangu iko sawa, lakini after 1 year tena unawapata mpaka wakikuona wanajificha. Maana walikuwa wameinulika na wakarudi. Bwana asifiwe. So wakikuona wanafichika, wanajificha, wanajificha. Maana hawataki umcheke, hawataki wacheke. Ndio maana wanajificha. Ni kwa sababu gani? Walikuwa na haraka ya kutafuta hiyo kitu, lakini hawakutafuta hiyo roho ambayo huwa inapeleka watu hapo. Na hiyo roho ambayo inainua watu ni roho ya Mungu. Wakati utapata hiyo roho ya Mungu ndani yako, utainuliwa hata kama hawataki. Utabarikiwa hata kama wataki. Ndiyo inaweza ikachelewa, lakini wakati wako ikifika, itakuwa imefika, hakuna atakaye kukuzuilia. Na mi usiku wa leo natangaza wakati wako imefika. Nasema wakati wako imefika kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza wakati wako ni sasa.
Na kama sio sasa, ni sasa hivi. Halo, sema wakati wangu ni sasa. Ninainuliwa na Bwana. Hey, ni Bwana anakuinua. Kwa sababu gani? You have the spirit. Anything that is coming, you know how to maintain it. You know how to maintain it. Ndio maana unapata watu waliingia kwa ndoa wakashindwa kukaa kwa ndoa, maana hao walikuwa wanataka tu mtu anawamalizia ha? Walikuwa mwili na wasumbua. So aki baridi ni mingi, wacha nitafute mtu wa baridi. Oh, hii mambo imezidi. Sasa hii mambo imezidi, wacha nitafute mtu. So wakati ulipata mtu, ulikaa 1 week, ulikaa 1 month. Wakati umekula hiyo kitu imekuchokesha, umetoka mbio. Wewe hauko unatafuta ndoa. Wewe ulitafuta mwili, mtu mwenye anakusaidia kwa mwili. Ndio maana wengi wenyu ndoa imewashinda. Ndoa imewashinda. Wengi wenyu mmetry ndoa imekataa. Kwa sababu wewe umekuwa ile kitu mtu fundi wa stima anatumianga kutest stima inaitwa aje? Tester. Wewe umekuwa tester miaka mingi. Umetest earth, umetest neutron, umetest life. Paka unajuanga tu from distance hii ni life. Hii ni neutron. Hii ni earth. From distance. Sasa hawezi ukamaintain ndoa. Am I talking to somebody? You cannot maintain marriage. Najuanga tu ukiona Arafat amesimama, hii ni neutron. Hii ni neutron. Hii ni life, hii ni life. Ukiona ya ndugu yako anasema, hii ni kaa ni life. Unaona ongeangi na ni mweusi. Hii ni life, hii. Hii ni life. Hii ni life. You know from a distance you are judging a book. Bwana asifiwe. Kumaintain inakulemea. Ni kwa sababu gani? Ni roho. Is a spirit that is making you to be like that. But if you can have the spirit of God, lifting will be your portion. Kuinuliwa itakuwa sehemu ya maisha yako. Hautabaki mahali moja miaka nenda miaka rudi, maana roho wa Mungu yuko ndani yako. Sasa kuinuliwa kwako itakuwa ni rahisi. Yes. Kuinuliwa itakuwa ni rahisi. Mtu anaweza akatumia dawa ili akumalize, lakini wakati utatafuta roho ya kuinuka, hata kama ameweka dawa ya waganga 1000, utakuwa unapita katikati yao. Utakuwa unapita tu katikati yao. Utakuwa unapita katikati yao. No matter what, unapita katikati yao. Because you have the ability to rise up. Na kile kitafanya ukuwe na hiyo ability ya kuinuka, lazima ukuwe mama ambaye anapenda kuomba. Lazima ukuwe mzee ambaye anapenda kuomba. Ndio hiyo ability itaachiliwa ndani yako. Maana wewe umekuwa mwaminifu kwa maombi ya kila Friday. Na tangaza, may you receive that ability. May you receive that ability. May you receive that ability. Kuanzia leo anga yako ifunguke. Kuanzia leo anga yako ifunguke. In the mighty name of Jesus, may you be raised up in the name of Jesus Christ. Wakati utaanza kuinuliwa, enda kama mshale, usirudi nyuma. Enda kama mshale, usiwahi rudi nyuma. Maana kurudi nyuma sio sehemu ya maisha yako. It is the capacity that we get through reliance on God's power and his word. Wakati tutategemea nguvu ya Mungu na neno lake, tutapokea hiyo ability, tutapokea hiyo capacity ya kuinuka juu. Lakini shida, hatutaki kuegemea kwa neno. Unataka kutegemea wanadamu. Kwa nini? Mbona mnategemea wanadamu? Lakini wakati utaachana wanadamu, utaachana kile wanaongea, utaachana kile ambao wanakuambia ufanye, kisha ugeuke kwa Jehova, uambie Mungu, nguvu yote ni yako, uwezo wote ni wako, kwa neno lako nitainuliwa, kwa neno lako nitabarikiwa. Hiyo ndio siku maisha yako haitabaki jinsi ilivyo, na chochote utakuwa unataka itakuwa inaachiliwa kwa maisha yako. Ni kwa sababu gani?
Kupitia neno la Mungu umepokea ability. Kupitia neno la Mungu umepokea uwezo ya kuinuka. Na we natangaza leo, maana unatambua Bwana, maana unasikizanga neno la Jehova, natangaza uinuliwe. Na kama kuna kitu inakuzuilia leo hii iondolewe kwa jina la Yesu. Leo hii iondolewe kwa jina la Yesu. Inawezekana walikudharau, inawezekana waliongea mabaya kukuhusu, inawezekana waliona ya kwamba wewe hukusoma, lakini natangaza leo, pokea hiyo roho wapite, pokea hiyo roho wapite, pokea hiyo roho wapite kwa jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo roho, ndio itakusaidia kuwapita in the name of Jesus. Am I talking to somebody? God cannot gather the children of Israel in vain. He will gather them kwa sababu. Atawakusanyisha tu kwa sababu. Because he is about to send somebody that was forgotten. Mwenye alifukuzwa kwa ikulu, akaambiwa wewe sio mtoto wa mfalme, akafukuzwa. Bwana asifiwe. Na Farao akiwa kijana kijana akafukuzwa, akatolewa kwa ikulu, yeye akaenda zake, akaenda kutafuta maisha. Leo hii inaweza kuwa ulifukuzwa ushago, sasa wakamwambia wewe toka hapa, hatukutaki. Mandugu zako hawatakangi hata kukusikia, wewe ukakuja kujaribu maisha Nairobi. Natangaza wewe utarudi kuwakomboa. Nasema wewe ndio utarudi kuwakomboa. Nasema wewe ndio utarudi kuwapatia gari. Wewe ndio utasomesha watoto wao kwa jina la Yesu Kristo. Maana walikufukuza wakadhani wamekuweza, hawakujua kuna roho ambayo inainua mwanadamu, na hiyo roho iko ndani yako usiku wa leo. Hiyo roho ya kuinuliwa iko ndani yako. Hiyo roho ya kubarikiwa iko ndani yako. In the name of Jesus Christ. Maandiko nasema ya kwamba wakati alitoka huko kwa ikulu akaenda, akasafiri, akaenda huko mahali alienda akatafuta maisha, akaoa, akaanza kuchunga ng'ombe, akaanza kuchunga mifugo ya baba mkwe. Imagine mahali umeenda umeolekea ama umeolewa. Sasa kwa hiyo boma uliolewa, wewe ndio sasa unapeanga ng'ombe za huko maji. Si wewe you are forgotten. Wewe si ni mtu umesahaulika. Imagine umeoleka huko kwa hiyo familia, badala hata wakuone kama bibi ya kijana yetu, wewe unawachungia ng'ombe, wewe unapelekea mbuzi zao malisho. Lakini kwa sababu wewe ulikuwa na moyo ya Mungu, ni kwa sababu ulikuwa na hiyo roho ndani yako, hata wakati umeenda kulisha mang'ombe zako, wakati umeenda kulishana, roho bado inakutafuta kwa kichaka. Roho ya Mungu bado inakutafuta kwa kichaka, inakurudisha kwa village yenu, uende usaidie wale walikukataa. Na leo hii natangaza, maana hiyo roho iko ndani yako na ikawainua wale wanaopenda Bwana. Natangaza uinuliwe leo kwa sababu unapenda Jehova. Kwa jina la Yesu Kristo natangaza uinuliwe in the name of Jesus. All Israel wakagather together, wakakusanyika. Musa amerudi, and with one mission: let my people go. With one, let my people, achana watu wangu waende. Sasa sio watu wetu, they are my people. They are. Sasa hata wewe ukirudi village kwenyu utakuwa unasema achana na watu wangu, achana na watu wangu. Kwani unanyang'anyana shamba? Akikuona wanatetemeka, wakikuona wanatetemeka. Lakini imagine ukimrudisha nyuma ile miaka wakati ulitoka shule, walikuwa wanakufukuza kama kwenda huko, walikuwa wanakutumia vibaya, but because Mungu amekuinua, sasa wewe utarudi waambie, let my people go, let my people go, you cannot hold them anymore. Bwana asifiwe. Hey. So si lazima ati oh, sikusoma, ningesoma, ningekuwa nimeenda, ningesoma, ningekuwa nimeolewa na kijana ya president, ningesoma. Achana hizo usarakasi. Wewe mahali umefika, shukuru Mungu. Hey, wengi wetu hata we don't even regret.
Kama tulisoma ama tulisoma hata tuelewangi. Halo. Na ukituitisha mapepa hiyo umetusumbua tu akili, utatufanya tu tuumwe na kichwa bure. Mambo ya mapepa achana nayo, usituulize. Maana hautapata. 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 Nakumbuka miaka zimepita kitambo sana nikitafuta ID. Nikitafuta ID yangu. Nikifanya tu kibarua kibarua Nairobi hapa, kuna places sikuwa naweza kuingia kwa sababu ya ID. ID. So nikaamua nataka ID. So nikienda Makadara atileta baptism ile kadi ya yellow. Alafu ukuwe na certificate ya form 4. Sijui na photocopy, sijui ya mzazi, sijui ni whatever, vitu kama hizo. Sasa mimi sikuwa na hii kadi ya yellow, nilikuwa na ile ya kanisa, ile baptism ya kanisa. Siku hii na hii kadi ya yellow, siku hizi watoto wako na vitabu, watoto wa siku hizi. Hii ilikuwa kitabu ya yellow inakunjwa hivi. Si unaijua? Ile ya yellow hivi inakunjwa hivi. Hiyo ndio tulikuwa tunatumia. So nikaulizwa hiyo letter. Nikamwambia mimi hata hiyo sijui, hata hiyo sina. Hiyo ni vitu za kitambo. Kaambia kama mimi hivi niko nayo. Alikuwa mama mwingine anakaa mzee mzee hivi kama kwa chief chief hapo. Ambia kama mimi niko hivi mama mkubwa hivi niko nayo. Na yeye kijana mdogo unaniambia huna haja. Toka hapa. Kachukua makaratasi zangu akanitupia. Nikakasirika, nikasema sitaki mambo ya ID, nikatupa hiyo kitu kwa mtaro, hizo vitu zote. Nikaenda, nikanyamaza tena, nibangaiza bangaiza bangaiza. Nikaenda mahali mjama mmoja akaniambia ati nilete 5,000 anipatie ID. Nikapeana, sikupata. Sikupata. Sasa nikasema, nikaamua sasa wacha nitafute sasa living certificate ya form 4. Naenda shule, kuna mwalimu fulani head, principal shule fulani ni primary na mpaka high school Dandora, ni rafiki yangu na pia anakuanga pastor. Nikaenda nikamuongelesha, nikamwambia bwana pasi, bwana hii mambo unaelewanga tu vile kunaenda, si uniandikie tu ya form 4 ya shule yenu hapa ukule ka kitu. Kaniambia wewe siwezi kukuandikia form 4, nitakuandikia ya class 8. Aniandikia ya class 8. Nikajaribu kumpeleka hivi aniandikia form 4, hakuandika. Akaandika ya class 8, haikunisaidia. Haikunisaidia. Bwana asifiwe. Haikunisaidia. Nikawachana na hizo vitu zote, nikachukua ID ya ndugu yangu nikaanza kutembea nayo sasa. Nikachoka, ku give up. Ku give up na life. Nika give up. One day hasira ikaniingia tu, nikaenda ushago, nikaenda direct kwa chief. Chief akaniona akasema, haya wewe ni mtoto wa nini? Achukua ID, hata hakuna kenye unaulizwa, babako sinajua, mamako sinajua. Chukua ID. Nikachukua ID hivyo. Bwana asifiwe. Namaanisha nini? Kuinuliwa kwako wakati ukifika, ama wakati wa kupata kile ambacho umekuwa ukitafuta, hakuna mtu atakuzuilia tena. Am I talking to somebody? Inaweza kuwa amekukula sana. Inaweza kuwa amekupatia mpaka umebaiwa slippers ya 8 ndio uingie box ya marriage yao, ya ndoa. Lakini imeshindika. But let me tell you one thing. When your time imefika, no one will stop you. No one will stop you. I decree and I declare, tonight it is your time. It is your time to be lifted. It is your time to be celebrated. It is your time to be celebrated. In the mighty name of Jesus. Wale walikucheka, hao ndio watakucelebrate. Wanasemanga ya kwamba watakusalamia kwa heshima. Waliokudharau watakusalamia kwa heshima. Unaona huyo bwana yako ndio watakuwa na shinda wakienda, shemeji, shemeji, si nitafutie hata kazi huko Nairobi shemeji. Huyo bwana yako mwenye wanadharau saa hii. Huyo tu mwenye wanasemanga ati ni omba omba huyo. Ndio one day wataamka namna hii. Zao zimeisha, ni bwana yako ako nayo. Halo. Takuwa akiamka asubuhi wakikunywa chai ni bwana yako. Wakikula lunch ni bwana yako. Wakilala ni bwana yako. Mpaka sasa bwana anaanza kuwalenga sasa, wanakuja kwako. Aki sis, unajuanga mimi ni sizi yako. Si unajuanga mimi ni first born. So you must, sikiza first born mpaka sasa leo ndiye anajua ye ndio first born yako. Bwana asifiwe.
Sema kuanzia leo, msipokuwa pamoja na mimi leo, msikuwe pamoja na mimi huko mbele. Is either you be with me today, maana huko mbele baraka ambayo inakuja, ile kuinuliwa nitainuliwa, hata hauta qualify kupanguza viatu ya miguu yangu. Hata kupanguza tu, piga tu viatu yangu rangi yenye sahi hata unalenganga hata utaki, itakuwa ngumu. Kutakuwa na vijana hapo. Unaenda wapi? Ati nataka kuona pastor. No, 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 no. You cannot see pastor. You cannot do what? Na saa hiyo unaumia mpaka unasikia unakufa in the next 2 minutes. But wamekukataza. Na unajua sasa wenye nitaweka hapo siweki wenye wameokoka wanarabashanda na tongues. Naweka wale nimeokota tu wale tu pale huko. Kazi yake amevaa miwani kama ile. Na amesimama hapo na amejaa mirefu na amekaa hivi. Unataka kuona pastor? No. Akinaumia. Wewe enda usi, achana mambo ya pastor. Pastor haonekani leo. Mtu acheki na wewe. Ndio na make sure nimewaweka hapo. Wewe saa hii tu unacheka tu. Ambia jirani yako, jirani, nizoee tu saa hii. Hiyo miaka inakuja, utajaribu kuniona hivi na utaniona. Hey, acha akuchezee tu saa hii, anakuitanga vile anataka. Ati twende kesha. Ati unakuja, atakuwa anapiga namba yako, namba uliopiga ni busy. Busy. Na si ati umekataa kushika, iko busy unaongea. Akisema acha niongojee 20 minutes nipige. Tena akipiga, wewe ulishakata huko tena unaongea na mwingine. You are busy. Bwana asifiwe. Maana kuinuliwa kwako imefanya nini? Imefika. Huyo mtu saa hii hataki mambo yako, atataka mambo yako. Atataka. Wacha saa hii anakuonanga naona ni kama umepigwa pasi hivi. Anakuangalia naona huyu na huyu alipigwa pasi nini. Wacha Mungu anataka kuanza kukupanel beating, akupeleke kwa garage ya kubandika. Mungu aanza kubandika bandika pa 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 pa. Atakuwa ukimwambia naenda nje, ambia kitafadhali usiende. Maana anajua ukitoka tu hivi utae. Wacha wakuzoee tu saa hii. Wacha wakuzoee. Wacha wakuzoee. Because there is a force that is about to lift you up. There is a force. There is ability that God is about to release in your spirit. And that ability will raise you up. Na wakati utakuwa umeinuliwa, it will maintain you there. You will not fall down. It will maintain you top. I decree and I declare, may you be maintained in the mighty name of Jesus. Kama utainuliwa leo, hautawahi rudi chini. Hautawahi rudi chini. Kurudi chini sio sehemu ya maisha yako. Kurudi chini sio sehemu ya maisha yako. In the name of Jesus. Wakati bwana yako ataanza kupokea pesa, hivyo ndiye atapokeanga tu na anaongezeka. Hivyo ndiye atapokeanga tu na anaongezeka na anatajirika zaidi. Wale walikuwa wanamdharau hawatamdharau tena. Ataitwa mheshimiwa. Ataitwa mheshimiwa. Hii madharau ya mboga ya pesa kidogo hatutaki. Halo. Hii madharau ya pesa kidogo hatutaki. Hii madharau ya pesa kidogo acheneni nayo. Acheni nayo na hiyo madharau. Don't judge a book. Najua generation ya saa hii imeharibika. Generation ya saa hii imeharibika. Hii saa hii ni millennial, ni saa hii ni Gen Z. Si ndio? Imeharibika. They don't think. Hawafikiri. Wasinisambulie. Hawaituangi. Watashtukia hata kwendeni hamtanishtua mimi. Haya. Kwani nyinyi ni Mungu? Bwana asifiwe. Generation ya saa hii Gen Z, they don't think, wana hii. Kwa sababu gani? Unajua, wacha nikwambie kitu moja. Hawa naangalia mtu amevaa vizuri, eh? Mtu ako na six packs. Mtu ameweka kama macho ine kama ile kidogo, ameweka kasa mzuri ya pesa mingi hapa nini, na anavaa vizuri. Huyo ni mtu lazy, ati anasema huyu ndio husband material. Huyo ni is a lazy person. Mtu lazy ndiye anakuanga na time ya kuvaa. Mtu lazy ndiye anakuanga na time ya kuvaa. Lakini ule mtu busy pesa iko, anamkanga kama ameenda, anachukuanga kenye amewekewa na bibi. Haya ameenda. Namkanga kama ameenda. Unaona ati mtu amevaa, Kuna nini nyingine na watchingi sometimes back nilikuwa napenda kuwatch hizi manini za mabdate, hizi ma blind date and whatever, nilikuwa napenda kuwatch kitambo. Sasa unaona mtu ana watch, msichana anasema, "Hey, how can you appear in occasion like this wearing open and t-shirt? Eh? You are not a serious man. I don't like you. I don't like you." So wakati ame like, ame dislike, ame dislike, ame dislike, alafu all of a sudden na kijana anauliza, "Kijana, what is your professional?" Na kijana anasema, "I'm engineer, I'm sijui whatever whatever estate, sijui whatever whatever." Msichana tena anashtuka, "Ai guy." Anashtuka hata I wish I knew. Na ulikuwa ushachafua. Umeharibu. Maana umeona mtu amevaa t-shirt. Umeona mtu amevaa jeans. Watu wa pesa ndio wanavaanga jeans. Eh? Amevaa jeans na amevaa t-shirt na ameweka saa. Wewe na hajachanua nywele zimesimama simama hivi kama za ndugu ya Arafat. Eh? Zimesimama simama hivi. Wewe unadharau yeye. Kumbe mtu ni pesa mingi mpaka ana time ya kuchukua kichana kufanya hivi. Bwana asifiwe. Mungu akupatie uwezo. Ukiangalia mtu, angalia ndani. Usiangalie outside appearance. Bwana asifiwe. Usiangalie nje. Usiangalie, unaweza angalia huyu hivi, muangalie sema, "Ah, huyu ako na jeans na ako na sweater tu, jumper na nywele imesimama na viatu tu Nike." Ah, Nike siku hizi hatuvangi Nike. Kumbe hujui unapuuza governor wa 2027. Governor wa 2027 ama 2032. Governor wa 2035. Wewe unapuuza. Na ungevumilia tu naye kwa hiyo condition yenye yako maybe only 5 years. After 5 years sasa utakuwa unakulia tu hapa. Bwana asifiwe. Sikiza mtu hapa. Nilisikia mtu anasema ya kwamba before you run kudate mtu, kaa naye chini usikize yeye akili. Kama upstairs ako sa usiangalie kenye ako nayo saa hiyo, maybe amekopa loan akusumbue nayo. Anaweza kuwa amekopa loan ya mobile loan ya 100,000 Equity, akuja akutishetishe nayo for one week. Ana make sure kila siku anatoka na 10,000, 10,000 times 10. Ana make sure date yenye imeenda 10 days. 10, alafu ana disappear. Anakudanganya ameenda safari ya kazi, lakini amejifungia kwa nyumba analipa madeni. Sasa make sure kila date mnaenda 10,000 unakula inaisha mpaka wewe unapiga hesabu kai. Imagine kila siku tunakula food ya 6K na ananipatia Uber ya 2K, na imagine tena tukaenda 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 2K. Imagine kila siku 10,000 inaisha. Huyu mtu Mungu, aki Mungu, thank you Jesus. Oh, na mtu amekopa loan. Usiangalie kenye mtu ako nayo saa hiyo. Sikiza vile mumekaa mnaongea kwa hiyo meza, huyo mtu anaongea nini? Wakati distance, mko na distance, ako kwake, wako kwake, huyo mtu anakupigianga simu anakuambianga nini? Ukisikia kwanza wale wenye wanakuambia, "Ehe, hebu toa nguo nione vile uko." Ati call me video call babe, I want to see the way you are. Run. Run. Huyu akili hana. Run. Ati babe, show me the way you are, I want to see. Run. Run. You are not in a right place. Bwana asifiwe. Mtu ako na hii afikiriangi hivyo. Yeye anafikiria kugather michedas. Inaitwa aje? Na sheng ya sahi. Pesa. Maganji. Kuna jina ingine nimesikia. Bas, kiche. Yeye anatafuta kichele. Yeye anatafuta kichele. Na kwanga na makanga marafiki zangu huko stage. Ni wakinionanga hivyo wananing'ang'ania. Sema pasi jo. Pasi jo leo tuachie maziwa. Leo kichele jo. Pasi maziwa kichele jo. Leo manze jo gari yangu haiko route jo. Niachie tu kichele. Niachie. Sasa hata kama sina itabidi niwawachie. Ku maintain my star. Lazima niachie tu. Pasi jo niachie kiche. Ambia jirani yako next year the time like this nitakuwa na makicheles. Sema makicheles. Sema makichedes. Ni makichedes ama makicheles. Arafat, do you know kichele? Do you know kichele? What is kichele?
It's not the kichele you used with the jiko. Si ile ya kijiko. Kichele, kicheles. The one that can kata you when you play bad. Bwana asifiwe. Micah 7:8, the Bible says what? It is the one thing that you need to understand. It is the Spirit of God that gives you ability to rise up. It is the what? The Spirit of God. Rising, it is changing level and positions. That is rising. It is you change level and position. Micah 7 inasema namna hii, verse 8. Do not rejoice over me, my enemy. Msifurahie juu yangu. When I fall, I will rise. When I sit in darkness, the Lord will be a light to me. Bwana atakuwa mwangaza wa maisha yangu. So msifurahie kuanguka kwangu, nyinyi maadui wangu. Wasifurahie. Bwana asifiwe. Inua hiyo mikono yako mbili. Sema nyinyi maadui wangu. Sema nyinyi maadui wangu. Usiku huu wa leo msifurahie kuanguka kwangu, maana Mungu ataniinua. Mungu ataniinua kwa jina la Yesu Kristo. Pigia Bwana makofi mazuri. Wasifurahie kuanguka kwako. Wasifurahie kuanguka kwako. God will lift you. Do not rejoice over me, my enemy. When I fall, I will arise. Sema, I will arise. Sema, I will arise. No matter what, I will arise. No matter the sufferings, no matter the scars, I will arise. In the name of Jesus. Sema, I will arise. In this month, in this month of May, nitainuliwa kwa jina la Yesu Kristo. Kuinuliwa ni sehemu ya maisha yangu. Kubarikiwa ni sehemu ya maisha yangu. In the mighty name of Jesus, I decree and I declare in this month of May, you are changing level. The Spirit of God is upon your life. He is going to raise you up. He is going to be your light in this month of May. No matter what is happening, no matter what you are going through, I decree and I declare, may the Spirit of God lift you up. May the Spirit of God lift you up. May the Spirit of God lift you up. Hata kama wanakucheka, hata kama wamekukataa, hata kama wataki kukusikia, natangaza Roho wa Bwana hatakuwa mwangaza wako. Natangaza Roho wa Bwana hatakuinua leo kwa jina la Yesu Kristo. Maadui wako wamekupiga ya kutosha, maadui wako wamekucheka ya kutosha, wameongea mabaya kukuhusu ya kutosha. Natangaza usiku wa leo, wakati wamelala, Bwana anakuinua. Wataamuka wapate umeinuliwa, wataamuka wapate umepokea uponyaji, wataamuka wapate hauko mahali walikuacha, kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo roho iliyoinua Daudi ilimtoa kwa msituni, hiyo roho ndio natangaza ikuinue, hiyo ndio roho natangaza ikuinue kwa jina la Yesu Kristo. And may you be lifted up. Sema I receive. Praise the Lord. Sema ninainuliwa. It is the Spirit that gives people ability to rise up. So what you need, it is the Spirit of God. You need the Spirit of God. Roho wa Bwana, it is very important in your life. Roho wa Bwana ni ya maana sana kwa maisha yako. Ile siku utataka kuinuliwa ama kukuwa na vitu vipya kwa anga yako, it is better you have what we call the Spirit of God. Kwa tuna roho. Hii roho wa Mungu utaipata namna gani? Wakati utakuwa connected where there is a spirit, where the Spirit dwells, you be there. Where the Spirit do what? Dwells. Find yourself always in that place. In that place. Na ndio maana ukisoma maandiko, Mungu hakuwa anakutana na makuhani kila mahali. Akamwambia Musa, ambia watu wangu wajiandae, nitaenda kukutana nao katika mlima wa Sayuni, Mount Sinai. So there is a places the Spirit of God dwells, not everywhere. Am I talking to somebody? Yes. Because unajua every area represents a spirit. So utapata hii area kuna spirit huwa inatawala. Utapata ukienda tena area nyingine kuna roho fulani inatawalanga. Ukienda area fulani, ukitaka kujua the spirit that control that area, angalia what is happening there. You will know the spirit that is taking charge in that area. Unaangalia what is happening in that area. Sikiza watu, sikiza watu, 1, 2, 3. Angalia the houses vile ziko. Ukishaangalia houses, angalia the way people behave, angalia the shops, utajua ni roho gani imetawala hapa. That is how to know the spirit that is controlling the area. That is how to understand the spirit. There are places even if today useme wacha tuinue affordable houses, building tuwatoe kwa vibanda. Give it only 1 year. Utapata hizo manyumba uliwajengea hizo affordable house zinakaa sasa vibaya, zimechafuka, zimeharibika. Bwana asifiwe. So the problem is not the house. The problem is the spirit that is controlling the area. Na ndio maana anasemanga ya kwamba unaweza ukatoa mtu Mathare umpeleke Kileleshwa, lakini umechange the position, but uMathare haijatoka ndani ya wewe si uangaliange hao majirani wako wanamkanga asubuhi na maji ya ugali, anasimama kwa balcony anamwaga kwa barabara. Pa! Ni roho bado ya ghetto iko ndani yake. Kama uko na hiyo tabia unapata mtu anaamka tu, kichwa chako ni mzuri kweli, mpaka malandlord wengine mpaka hiyo roho haijaitoka ndani yao, mpaka pia yeye akijenga nyumba anajenga na anaweka pipe ingine imetoka hivi nje ya plot hivi. Sasa maji na shinanga nje ya plot na mwagika. Mentality. Bwana asifiwe. It is the spirit that is controlling. Ni roho. So unafaa ujue hii area roho gani inatawala. Ndio usitafutange tu nyumba kuishi ati wewe bora umepata nyumba naishi hapa. No. Tafuta nyumba kulingana na hiyo area vile iko. Me, there are places in this Nairobi I will not stay. Hata kama nimeisha aje. Maana mimi najua nikiisha nitainuka. Wacha nikwambie, it is better uishe na uanze lakini kuisha kuisha kabisa ndiyo hapana. Halo. Uishe tena isha anza. Lakini kuisha na uishe uishe, sema nimekataa. Hiyo ni nimekataa. Don't fear to start again. Don't fear. Only wicked person will fear to start again. Mi watu nimeona wazuri, watu wakubwa, matajiri, waliisha wakaanza sahi tena wametajirika. Hawakuogopa. But if you cannot accept your condition, utaisha na uishe kabisa. Utaisha na uishe kabisa. So every spirit controls certain areas. Sasa hata hiyo Omega kutoka tu kwa hii barabara kuenda huku hivi, there is a spirit that is controlling. Unaona hii barabara kutoka hapa mpaka mwisho, hii side, there is a spirit that controlling the area. Kutoka kwa hii barabara kwenda hivi, kuna roho ina control. Kuna roho ina control. Tena ukitoka hivi tena uende hivi, utapata along Kangundo Road ni roho ya mabaa na prostitute na malodgings ina control. Na ndio maana utapata hii area kuna wamama wengi wajaoleka sana, because that is the spirit that is controlling the area. Kuna tu roho imesema baa zikuwe mingi. Ukifungua tu baa inaendelea. Inaenda mbio. Inaenda mbio. Kuoleka hakuna maana. The reason why hata hiyo roho haitakubali uoleke, maana wanataka watu wa kudance wa kudance, wa kwenda saa 4 ama saa 3 na kutoka asubuhi. Wanataka watu vijana waoi, maana wanataka vijana wa kuja huko. Wanataka watu wa kuja huko. So every spirit control the area. So angalia mahali umekaa ni roho gani. One day nilikupigianga story, niliishi mahali moja roho ilikuwa ina control watu. Plot fulani Dandora ya single. Ya kukua single.
Na ilikuwa from ground floor to sixth floor. Mtu anaoa 2 weeks ameachana bibi yake. Na wenye wako kwa ndoa wamekaa wako na watoto, mattress wametandika chini. Mimi nikaingia na vitu, kitanda, kiti. Hiyo roho ikaanza kuniambia niuze. Nikaanza kuuza kitanda, nauza kiti. Mi pia mi nitandike kitanda chini, mattress chini. Roho. So mahali unaishi, chunga sana mpendwa. I'm telling you the truth. Mahali unaishi matters a lot. There are places when you go, you will not even buy a socks ya 50 bob. Wachana na socks ya 100 hata ya 200. Socks ya hautawahi nunua. Kuna places utaenda uishi. Hautakosa kukula. Hautakosa kulipa nyumba, utakuwa unaenda umeshtuka, umelipa, umeenda umekula. But you will not grow. You will not grow. Because there is a spirit that is maintaining people in that level. They don't want you to rise. They don't want you to rise. Kwanza unasikianga umeenda places sasa kila wakati matanga. Kwanza hizi plot mnaendanga alafu mnafunguliwa group ya matanga. Ati hii group ni ya mtu akikufa kwa plot tunachanga, kila nyumba inatoa dhao dhao. Run. Kuna roho ya kifo. Kuna roho ya kifo. Ile siku tu utatoa hiyo 1000, si mbaya kusupport. Ile siku utatoa tu umejoin hiyo kundi ya spiritually. Usha join. Usha join. So kama hata hutakufa, hata kama mtoto wako atakufa, mtu relative yako lazima ataenda. Maana ulishaingia kwa hiyo anga yao. Sasa wanakuwa na uwezo ya kukucontrol. Wanakuwa na uwezo ya kukucontrol. So you must be careful. The spirit that is controlling where you are, or the spirit that you are tafuta, ile yenye unatafuta, lazima ukuwe careful nayo. Maana all of a sudden you will find yourself staying in one place forever. And you are asking yourself, why? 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 Unaona hata mahali unakaa, maybe unalipa bed sitter 6,000. Do you know there are good places? Good places. The same 6,000 you find a good house. At least uende mahali ukiangalia left utapata mtu amepark V8. Ukiangalia left mtu amepark Probox. Ukiangalia left mtu amepark, amepark, amepark. Wewe unakaanga tu places yenye ukiangalia hiyo street unakaa ukisimama mwanzo na mwisho. Ukiona mtu amepita ni dogi ama Masai. Hata we mwenyewe huwezi ukaacha baiskeli nje, unajua tu itaenda. Unajua tu utaenda. Unakaanga tu place yenye asubuhi paka mahali badala mama akae na mzee wake wapige morning glory, mama ashaamka nje na vibuyu anatafuta maji. Asubuhi saa 12 mama anatafuta maji. Badala akae na mzee wake saa 12 morning glory inafaa ya, yeye anatafuta maji. Unatafuta maji saa 11 asubuhi unaanza kutafuta maji. Unatafuta maji na morning glory inafaa. So mzee anaenda job bila kuomba asubuhi. Anaenda bila mao? So atasikia kuomba kazini. Ataangalia hivi left akisikia kusambaratana in tongues la katosha taparada. Kwa sababu wewe you are busy looking for water in the morning. Am I talking to somebody? You are busy looking for water asubuhi. Badala ukae hapo, ukae hapo. Amke, akiamka akuwa umepika chai, umempatia nguo ya kuvaa, Umefungua mlango ya bafu, ume make sure towel iko huko, ume make sure umeweka token na kiakisha shower isizimike, Una make sure kila kitu iko ready. Alafu namwambia unaenda sasa kwa kitanda. My husband, everything is ready. Amka. Anaamka, anaenda anaoga, unampatia towel ama unamfunika na towel, unam escort mpaka bedroom. Hiyo ni video, hata tuachane tunayo, tusiende huko. What you need, it is ability to rise up. Nguvu ya kuinuli. So ili uinuliwe, there are places avoid. There are places you must avoid them. There are places you must avoid. Even there are places kibandaski usiende if you want to be lifted. There are places you avoid. If you will not avoid those spirit, Will drag you down. There are people usikubali wakuwe marafiki zako, maana wakati watakuwa marafiki zako, kuna karoho wako nayo. Hiyo roho yenye wako nayo ndio itakuingia kisha ikuangushe chini. Am I talking to somebody? There are people, they are carriers. But kuangalia kwa kutazama wa macho hivi, hauwezi ukajua amebeba kitu. Sasa for example, utapata mtu amegonjeka ukimwi na akameza madawa. In Greek we say opichini. Opichini malich makinene. Tiwacho ni chiegi dhako min gorach. Opichini maratari. Yaani nasema ukimwangalia hivi anakaa mafuta mafu, mpaka hata ukiangalia bibi yako unaona bibi yako hafai, lakini ni mgonjwa ndani. So in looking things unaona deal iko sawa, lakini ndani kumeoza. Kumeoza. So there are people, they are carriers. Wamebeba roho ya kuisha, roho ya disappointment. Wamebeba roho ya delay ndani yao. Wamebeba roho ya kukataliwa ndani yao. So wakati umekuwa marafiki na hao, pia wewe unaanza kukataliwa. Kunaanza kukuwa na lot of disappointment. Kunaanza kukuwa na rejection. Kunaanza kuwa na delay kwa maisha yako. So kama kulikuweko na mipango fulani ya wewe uinuliwe, kama kulikuweko na muujiza ya kazi itokelezee, kwa sababu hawa ndio marafiki wako, unapata mnakuwa tu level moja na hao. Mnakuwa level moja na hao. Mtu akilala njaa anasema, bana, hata mimi leo unajua nilishinda hivi, hata mimi kwangu nilishinda hivi. Hey, unajua bibi yangu leo anifuria. Mi hata by the way umesema hapo kwa bibi, hata mi wangu naonanga nikana kwamba hatutakaa naye sana. Oh, hamtakaa? Basi hata mimi wangu sitakaa naye. Yaani sasa hao ndio marafiki wako, mko kiwango moja mnaongea. Wa mama, wangu aliniachia 100. Mi hata wangu hata at least wangu akakuachia 100. Mi aliniachia 50. Mi hao wanaume wa siku hizi ni madogi, hata wafikiriangi. Hiyo ndio kiwango yako. Ile siku utatoka hapo, utaona pesa mingi. Bwana asifiwe. Even your husband asking himself, kwa nini by then napatia my wife hii pesa kidogo na niko na pesa? Ile siku anajaribu kupatia mingi, anajikuta amekupea kidogo, because there is a spirit. Kuna tu kiroho ya hiyo kiwango umeingia. Nimekuambia ni roho huwa inainua na ni roho huwa inaangusha. Ni roho. So you must be careful with that person you call your friend. Wengi wenyu mmeshika marafiki na watu wenye waendangi church. So anashindanga kuambia, sasa wewe kanisa unaendanga? Wewe hata si unaonanga mimi nikienda church sipangangi viti, siimbangi, sipigangi, sioshangi. Mimi nafikanga nimekaa na ikipasta akimaliza kupiga kelele mi naendanga. Si unaona tu bado nimebarikiwa. Wewe bado unaosha, unapanga viti, unatoa sadaka mingi, unatoa tithe na hakuna kitu uko na. Si wachana hii ujinga, si uchanuke. Hao ndio marafiki wako. Wewe umepotea. Kile kitawako kwake haitawako kwako. Because ile roho iko ndani yake ndio imefanya hizo vitu zinawa. Wewe ile roho iko ndani yako inahitaji tu kuja upige hapa duster ndio iwork kwako. Kama utapiga duster haitawaka. So people carries different spirits. So what will work for you will not work for him. What will work for you? Wewe enda jaribu kuoa mzungu. Uone kama utakaa na hii harufu. Hii harufu ya spray kila wakati fi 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 na kuchange nguo. Tuone kama utavumilia. Lakini kuna mtu ako hapo ana enjoy. Kuna mtu sasa anasema mimi nikidate lazima ni date Oria. Lakini wewe hutaki. Nasikia ha tough. Mpaka saa ngapi? Hiyo ha tough. Firi fianta wa mashalabadia. Tough. Hiyo imekubo. Lakini kuna mtu yeye anasikia ni mzuri. Yeah, so what will work for you will not work for him. What will work for you will not work for him. So maintain your line so that you be lifted up. Bwana asifiwe. Kuinuliwa, maintain njia yako. Ndio wakati kuinuliwa kwako itafika, kuinuliwa kwako itakuwa ni rahisi. Lakini instead ujichanganye, maintain one place. Wacha kuenda left, right, center. Wacha kujichanganya changanya na mavitu mingi. Wakati Mungu atataka kukuinua, hatakuwa na nafasi ya kukuinua. Hatakuwa na nafasi. Maana atatafuta mahali pa kusimama atakosa.
Atatafuta mtu wa kutuma atakosa. Kwa sababu ya kujichanganya. Kwa sababu ya kujichanganya. Na si ati Mungu hawezi akatuma mtu, atatuma. Na huyo mtu atatuma akishindwa. Huyo mtu ataenda mwambie nimejaribu nimeshindwa, akasema okay, umeshindwa ni sawa, kaa hapo. Kuna story leo nilikuwa nafuatilia ya ma angels. Mungu alituma angels, 7 angels. Dunia ikianza, akatuma 7 angels kutoka juu kukuja hapa duniani ili ichukue ardhi iende nayo, alafu Mungu atengeneze mwanadamu. Hii haiko huku, hiyo iko pande hiyo nyingine, lazima utafute tu mahali utastudy. So nikasikia angel wa kwanza akatumwa. Wakati alifika kwa ground kushika hivi ground, achune ground hivi, ardhi ikamuongelesha, ikamwambia, my God is powerful, you cannot take me. My God who created me, Mungu ule ametuma malaika, is powerful, you cannot touch me. Malaika akajaribu akashindwa, akarudi. Wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, they fell all of them. Mungu akamwambia mumeshindwa, ni sawa, kaeni hapo. Kulikuwa na malaika mmoja hata kuwa warrior, hakuwa hata vita. Nimesahau jina yake, akatumwa. Mungu akamwambia, will you go? Umeona your brothers wameshindwa. Akasema, will you go? Akasema, yes, I will go. Akakuja. Ardhi ikamuongelesha the same. Ya akaambia ardhi, the same God is my God. You cannot stop me. Na akapeleka. Na akapeleka. Na kutoka hapo akapewa mamlaka. Mwenye hakuna hata malaika mbinguni mwenye ako na mamlaka kama yake. Bwana asifiwe. So there are things you must decide no matter what. You maintain your line. Ndio wakati wako wa kuinuliwa imefika. You don't give up. You don't give up on them. Hata kama ni ngumu aje, don't give up. Ikifika wakati wa kubarikiwa, wacha ubarikiwe, lakini umejaribu. Hebu angalia maisha ya Ayubu. Ako kwa takataka, dumping site ile ya Dandora. Ushaienda takataka ya Dandora? Nani ashaienda kwa takataka ya Dandora? Ulienda kufanya nini huko? Haujui, wewe ulijikuta kwa ndoto. Alikuwa hapo, ako kwa takataka, anakula chakula ya takataka, amefura mwili, maisha yake imeisha. Lakini haku give up. Bwana asifiwe. Paka anaambiwa tukana Mungu ukufe. Lakini hakuinua mdomo kusema Mungu nimekutukana, umenitesa sana, nimeumia sana. Kwenda huko. Mungu kwenda huko. Hakuna, hakufanya hiyo. Bwana asifiwe. Ye alimaintain suffering. Alimaintain machungu. Wakati ilifika kwa kubarikiwa kwake, alibarikiwa zaidi. The reason why haujawahi inuliwa, because you give up so quickly. You give up so quickly. A warrior does not give up. A fighter does not give up. A good player does not give up. Hata kama wanaangalia saa yake anasema bado dakika 5 na hatujashinda Man U. Arsenal ijapiga Man U. Arsenal inaangalia bado dakika 5, wanang'ang'aa mpaka watafute goal. They don't give up. Wata give up mpaka wasikie fi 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 fi. Ndio sasa wana give up, wasema tutajaribu siku nyingine. Lakini kama hiyo ijalia, mtu anachangamka. Mtu anachangamka. Anachangamka. Wakisikia tu kimiujiza ati wameongeza 4 minutes, bas asema thank you Jesus. Anataka atumie hiyo 4 minutes vizuri. Bwana asifiwe. So your problem it is that you give up so quickly. That is why haujawahi inuliwa. But leo hii natangaza ile roho ambayo inaachiliwa kwako usiku wa leo, hauta give up, hauta give up, hauta give up. In the name of Jesus Christ, you will never ever give up because you are about to be lifted. In the name of Jesus Christ, you are about to be increased. Hello. Uko karibu kuinuliwa, kuongezewa mpaka.
Paka yako inaongezwa. Paka yako inaongezwa. Unaanza kupokea miujiza. So spirit matters a lot. Tafuta roho na utainuliwa. Tafuta roho. And before utafute roho, jua ya kwamba hizo roho unatafuta zikuangi lazy. They are not lazy spirits. So don't be lazy. Don't be lazy. Yeah, don't be lazy. Roho ya Mungu sio lazy. Roho ya Mungu kwanza ya Mungu, hey, itakuwa inakusumbua. Wachana hata ile ya Kitui. Wachana hata ile ya Nigeria. Ile hata itakupatia kupumzika. Hii ya Mungu, hey, itakwambianga kila siku amka saa 9. Itakuwa inakwambia wewe enda ulale church. Enda prayer mountain. Yaani unasikia tu kitu inachemka hapa. Unaomba. Bwana asifiwe. Inakwambia hebu chukua kila kitu yenye kwa nyumba yako patiana. Be a giver. Inakwambia toa kiti yako patiana. Mpaka usipochunga inaweza kukwambia patiana bibi yako. Usipochunga. Mie kwanza my wife aliniambia nataka uende church 1 month. Nikamwambia are you serious? Enda church 1 month. Roho inamwambia ambia bwana wako atoke hapa akae huko 1 month aombe. Sasa hiyo ndio ya Mungu. So they are not lazy spirits. So if you think if I get this spirit I will be lazy. Hata roho yenyewe haiwezi kuja kwako kama wewe ni lazy. Hata hiyo ya kuzimu haiwezi taka wewe lazy. Because there are things for you to receive them. You must do something that they need. Lazy, somebody that is lazy, somebody that anaogopa. Wanataka hizo maro zingine wanataka wakwambie enda uwe mama yako na wewe unaogopa. Ati mama yangu hawawezi wakakuangalia, wataachana na wewe. Wewe ni fake, watasema wewe ni fake. Ati uwa first born yako. Una aje sasa, aje sasa. Aki natoka, natoka, natoka. The more unatoka ni wewe unamalizwa. Some spirit they are like that. So kimbia kwa roho ya Mungu. Haitakwambia uwa mama yako. Haitakwambia uwa mtu yoyote. Hata hautawahi sikia roho ya Mungu inakwambia chukua kisu ende udunge adui yako. Hautawahi sikia hiyo. Haiwezi kakwambia. Ukisikianga mtu anakuambia roho ya Mungu ameniambia niue mtu. Hiyo sio roho ya Mungu. Hiyo ni roho ya shetani uko nayo. Roho ya Mungu haiwezi kukuambia uue. Hakuna siku roho ya Mungu itakwambia piga ngumi mtu. Hakuna. Hakuna hata na dawa. Hakuna. Roho ya Mungu ni roho ambayo iko na na ambaye ni soft na ambaye imetulia, haina mambo mingi. Inafanya the right thing at the right time. That is the spirit of God. Wakati utaipata, utainuliwa. Na ndio maana because inafanyanga kitu mzuri kwa wakati inafaa. Na ndio maana unaona watu wenye wame maintain maisha yao huwa ibakangi hivyo. Lazima ibadilike. Na utapata maybe umeteseka 5 years. Na ule ulisoma naye ametoka shule, akakaa tu home 1 year, akapata kazi mzuri, saa hii ameoleka, anaendesha gari yake. Lakini we bado saa hii unatembea tu miguu. Lakini ile siku hiyo roho itaanza kufanya kazi ndani yako. Kwa ile gari ule rafiki yako alinunua gari, atakuwa anaendesha akikuja kwa kampuni yenye wewe umemwandika. Hiyo ndiyo atatumia kuendesha kuja kwa kampuni yako. Maana roho ya Mungu alikuwa anakutengeneza. The Spirit of God haitengenezangi watu fake, original people. Bwana asifiwe. Original men and women. That is, hao ndio watu roho wa Mungu anatengeneza. So wakati hata utaona imechelewa, haijachelewa kwa ubaya, because unajua something good must take time. Kitu kizuri lazima itengenezwe na muda. Wakati utataka kujenga nyumba ya matope, unaweza jenga na one day nyumba ya matope ama 2 days na umemaliza. Nyumba ya hii kama mawe hii, huwezi ijenga siku moja. Siku moja ni siku ya kuchora. Kuna kitu kinaitwa, wale wenye wamesomea ujenzi, profile. Utengeneze profile.
Ndio sasa muanze kuchora na choka. Ndio sasa muanze kuchimba. Mchanga ikitolewa, ichimbwe mchanga ikitolewa. Mchanga ikishatolewa yote, ile soil juu ile mbaya, ile yenye inaweza fanya nyumba isink, ile yenye imebaki mzuri, ndio sasa wanachora sasa hiyo profile mzuri, wachimbe pillars za nyumba. Hiyo almost 1 month imeisha. Pillars za nyumba zijengwe, zichimbwe. Mtu wa engineer aletwe, approve, aulize hii nyumba inaenda ghorofa ngapi? Inaenda 10, sawa. Anzeni na waya size fulani, chuma size fulani, simiti tumieni ratio fulani. Ndio hiyo nyumba ikuwe na uwezo ya kwenda juu. Hakuna shortcut hapo. Uende kanjo utafute barua ya kujenga, uhongane hongane. So it must take time. Something good takes time. Wewe unatakanga tu kubarikiwa haraka. Oh, barikiwa, barikiwa. Wenye wanabarikiwa na haraka namna hiyo ni nyumba ya matope, nyumba ambayo imejengwa juu ya maji. Mvua ikinyesha, serikali saidia. Mvua ikinyesha, serikali saidia. Sufuria imeenda na gweno yote pia odhi. Serikali saidia. Utashinda hapo na serikali. Serikali pia anataka mtu wa kusaidia. Mwenye atakuwa na akili asaidie serikali vile itarani nchi. Wewe unashinda hapa serikali saidia. Because ulitafuta baraka ya haraka, hawakuongojea roho wa Mungu akuinue. Bwana asifiwe. Hawakuongojea Mungu, roho wa Mungu. Sasa shida wengine hapa sasa, unapata mtu anakimbiza bwana yake kwa sababu ameona bwana ya rafiki yake ako nayo. Hati yake unaonanga kilena. Si unaonanga Lena? Ehe. Lena, imagine Lena nimeenda kumtembelea. Lena aki anakaa one bedroom. Babe, si hata sisi tuhame haki tuende one bedroom. Si hata Lena rafiki yangu anakaa one bedroom. Si tuende haki. Oh, wewe unajua ni roho gani imeweka Lena one bedroom wewe? Maybe ni kamote na ujui. Wewe unasukuma bwana yako. Wewe unasukuma, unafanya bwana yako atulii. Hello. Haujui maybe anakujanga hapa, nakuja hapa nampuliza mkono. Anaenda anapata force ya ku maintain one bedroom. Wewe hujui. Bwana asifiwe. Wewe hujui. Wewe kazi yako tu ni kukimbiza bwana yako. Hati beba haki kama hiyo basi unipendi. Kama utataenda one bedroom haunipendi. Mimi tutaachana. Mpaka una threaten bwana yako tuachane juu hatukukai. Mimi kama ni huyo bwana yako nakwambia unaongojea nini tuachane? Kama ni lazima tukae one bedroom ndio tuishi pamoja basi tuachane basi. Yeah. Because wewe basi unakaa na mimi kwa sababu ya kenye niko nayo au nipendi. Bwana asifiwe. So wengi wenyu mumefail kwa sababu ya hiyo. Ulikimbiza bwana akakopa akaingia one bedroom. Mwezi imeisha anafaa kulipa rent ameshindwa. Amefungiwa nyumba tena mnaomba mahali pa kulala kwa marafiki. Kwa sababu ya mbio za, kwa sababu unaona so and so amekaa. Wewe unaacha ndoa yako. Si unaonanga Rose, si unaona Rose hajaolewa. Si unaona Magia na bwana na analipa nyumba na kuna mtoto analipa school fees. Wewe unajua Magia kuna wangapi wenye wanampatia pesa kwa nyumba yake? Wewe acha wewe. Wewe kaa kwa ndoa yako. Kaa kwa ndoa yako. Unajua Magia ataenda hivi asmile tu hivi kwa hoteli hivi hii, akapewa tip na mwanaume dhao 5 ameleta kwa rent. Wewe naye hata sura yako ni mbaya huwezi smile. Wewe unashindanga tu stone face the whole day. Hauwezi ukasmile. So utawacha bwana ati kwa sababu Magia anakaanga single na analipa nyumba. Sasa wewe pia unaacha bwana yako ati hata mimi I can maintain paying my house. Wewe ujui maybe ni tester. Ujui Magi ni tester. Na najua ma testers you must pay. Sijasema ni tester. Mimi ni kuhubiri na ubi. Mimi ni kuhubiri na ubiri. You don't know that. So maintain your position. Sijasema huyu ako na kamote. The pastor alisema Lena ako na kamote. Ni kuhubiri na ubi na ubiri. Maintain. Am I talking to somebody? Maintain your marriage. Iwe ni mbaya, iwe ni mzuri, Shukuru Mungu. One day Bwana atawainua. Wakati mtatafuta hiyo roho ya kuinuliwa, mtainuliwa. Mtainuliwa. Lakini hii mambo ya kukuwa na pressure ya left right center yenye haiko, kunyweni maji, chemsheni maji mkunywe, korogeni uji, endea sukuma kwa kibanda, kata, boil, kuleni hiyo sukuma na mlale kama mnapendana. Mlale kama mnapenda. Na mkiamka asubuhi, my husband, can I prepare for you something? Yes, my wife, prepare. I'm waiting for you. Chukua maji, chemsha, choma sukari. Wangapi wamechoma sukari? Choma sukari. Mwambie my husband, I have something for you. Take it. Bwana anakunywa kama ataka ni maji yenye kuna test ya ukali ukali ya sukari imechomwa. Anakunywa tu koto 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 koto. Akitembea maji nalia kwa tumbo. Hubu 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 hubu. At least ako na furaha kwamba my wife ameniandalia kitu asubuhi. Lakini wewe asubuhi imefika, wewe kwani hujawacha? Wewe unataka aje? Sasa naenda sasa haki Mungu. Sasa hiyo kelele yote umempigia hata hawezi pata hata 50. Maana ya kelele umempigia. Hii asubuhi umempigia hiyo. Unaona mama nani ametumana mandazi? Umeona hata aliingia na shopping juzi. Kwani wewe unakuanga mwanaume gani? Wewe huwezi pigia familia yako shopping. Wewe kwani ni lini tuliwahi kula mkate huku? Ni lini? Wewe wacha mnuka. Funga mdomo. Hiyo energy unatumia kucomplain, anza kuomba. Anza kutafuta nayo roho ya kuinuliwa. Am I talking to somebody? Tafuta roho ya kuinuliwa, acha kushinda hapa ati wewe ni mwanaume aina gani? Kwani wewe ni mwanamke aina gani? Mwenye hawezi understand bi bwana yake. Who are you? Mimi nikani huyo mwanaume unapigia kelele naweza mwambia, kwani ulitumwa uniue? Ulitumwa uniue? Unanipigia kelele asubuhi aje? Ulitumwa unimalize? Hey, wewe acha kunimaliza, mimi bado nikija. Mimi sitaki kukufa leo. Relax. Tafadhali nikupange. Hey, mimi huwezi nipigia kelele hivi. Nawaambia relax. Am I talking to somebody? So hii peer pressure mko nayo ndio maana you fail. You fail. Hii pressure ya left right center, you fail. Enda na mbio yako. Enda na pace yako. Enda na speed yako. Don't do something because other people are doing it. Don't do it. It will not work for you. It will not work for you. Hata hii huduma hii vile unaiona hivi. Mimi sifanyi kitu kwa sababu kuna mtu anafanya. Naenda na speed yangu na ile kenye nilifu ndio mimi naenda nayo. Ile roho niligawiwa na ile nimelearn kidogo ndio mimi naenda nayo, na I make it perfect day and night. Sifanyi kwa sababu oh, ati nani aliita mwimbaji mkubwa sasa hata mimi nataka kuita. Na pesa gani sasa? Na pesa gani? Na pesa gani? Na pesa gani? Ati Kanyari amepatia watu unga, hata mimi this Sunday is a unga Sunday. Is a unga Sunday. Nijaze kanisa is a unga Sunday. Nitafanya mara ngapi? Ati is a unga Sunday. Ati mkuje hapa sana nimenunua hapa bundles pick up mzima za unga. Next time mkishamaliza hizo nimewapatia hiyo pesa ingine. So mimi nibaki tu na pressure, na nikiwa na high blood pressure na kuwa na stress vile nitalipa deni ya maunga nimenunua. Nyinyi naye mnakula kwenda wewe, mind your business. Naenda na speed ya wakati wangu wa kuinuliwa ikifika nitainuliwa. Bwana asifiwe. Wakati wangu wa kuinuliwa ikifika utainuliwa. Wacha hii mbio mko nayo hii. Wacha kukuamilia mume wa mtu ati kwa sababu naona umekaa siku mingi bila kuoleka. We kaa hapo, kaukia hapo, hata kama kuna kauka, kauka hapo, kaa hapo na utafute roho ya ndoa. Tafuta roho ya ndoa. Behave. Unajua shida ni the reason why hujapata ndoa kwa sababu bado una behave kama msichana. Kuna mwanaume anatafuta msichana. Wanaume wanatafuta bi. Hakuna mwanaume anatafuta msichana. Unajua msichana kazi yake ni ngumu. Hakuna mwanaume anatafuta msichana. Mwanaume anatafuta bibi mwenye atakaa mama ya watoto wake. Mwenye hata sometimes wakati mapenzi imezidi amuite mom.
Lakini sasa wewe hauko kwa hiyo position. Hauko kwa hiyo position. Sasa utaolewa aje na uko hapo? We bado unatafuta mtu wa kucontrol. We mwenyewe unasema mimi mwanaume hawezi niambia kitu. Na bado unasema ati kwa nini nimekawia kuolewa? Haujakubali kusubmit. Haujakubali kunyenyekea. Hata kama umesoma na mume wako hajasoma, mwanaume atabaki kukua ki. Hiyo ni command. Genesis soma, takwambia kama jinsi umedanganya mume wako akakula hii matunda, wewe utakuwa unalia kwa uchungu, kwa leba utakuwa unalia hiyo uchungu. Umesikia, unaisikiaje? Utakuwa unaumia. Na wewe kwa sababu umesikiza mke wako, utakuwa unafanya kazi kwa jasho mpaka usweat, ndio mpate kitu ya kuweka kwa meza, mkule na familia. Na wewe mwanamke, kwa sababu umefanya hiyo, utakaa maisha yako yote milele ukiwa chini ya mume wako. Hakuna siku utakuwa. So wewe unataka kuwa ati mwanaume hawezi niambia kitu, mimi siwezi kaa kwa nyumba kama punching bag yake. Mimi kwani I want to explore, I want to explore. Wewe kaa kwa nyumba. Mambo ya explore na expo iliisha kwa wasichana. Explore na expo hiyo ni ya wasichana. Wewe ni mama sasa wanasemanga ya kwamba mama ambaye ako na akili, mama ambaye anajiheshimu. Wewe unafaa unakaa na bwana wako meeting, unamwambia sasa, my husband, nataka unifungulie hii biashara. My husband, to travel kwenda China, ile pesa ya chama China tunaweza pata hizi goods na ngiri 200. Si unilipie air ticket niende hizi vitu. Kwa mwanamke kama hiyo, sio mtu wa kukaa tu kwa bwana wako aenda akae kwa base na wewe unakaa kwa base. Sasa nani atakomboa mtu mwenzake? Nani atakomboa mwenzake? And you are the helper, you should help your husband. Umtoe kwa base. Nani atakomboa mwenzake hapa? Bwana ameenda kwa base, asubuhi anaamkanga hivi saa 1 ako base. Story wanapiga huko ni Man U na Chelsea. Wakitoka kwa Man U ya Chelsea, anapiga bwana, hey, unaona huyo mama amepita, unaona aje? Hizo ndio story wanapita piga huko. Kwanza ukiona mwanaume ameangalia side moja sana, mikono zote ziko kwa mfuko, chunga yeye sana. Sasa hiyo ndio kenye wanafanya huko. Sasa ako base, akikuja huko anakuja na attitude nyingine, akirudi kwako anakuja na attitude kenye amelearn base, ndiye anataka kufanyie. Wewe naye kenye pia ulilearn base. Ulienda kwa rafiki yako wicked. Wicked woman like you. Ndio alienda akakuwa rafiki yako. Akakwambia vile wamama wanafaa kuvaa skati fupi. Ann. Wamama wanafaa kuvaa skati fupi. Na sasa unashinda umekaa kwa kibanda na bado umevaa skati fupi na bado unainua miguu hivi. Na unaongea na nguvu, na unacheka na nguvu. Na unapiga hadi hi, ha, ha, hi. Na unapiga hadi mpaka mnapigiana ha, ha, hi. Shame on you. Who will deliver somebody? Nyinyi wote mumeisha. Hakuna siku mtawahi inuliwa. Bwana asifiwe. Hakuna siku mtawahi inuliwa. Unasikia Ann? Hakuna siku mtawahi inuliwa. Hatunakuja hapa kwa form ya Lena, unakaa hapo unapiga Lena high five. Pa! Ha! Hi! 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 Mnacheka. It will not happen. No lifting. Utakuwa unaona kwa TV watu wakiinuliwa. Ama unaona kwa ushuhuda kwa kanisa, mtu akitoa testimony. Bwana asifiwe. You anytime you have, use it. Hiyo muda uko nayo tumia vizuri. Is either you read the word, is either you pray. Bwana asifiwe. Ama ufanye research ya kitu unatakanga kufanya. Tafanya research. Wacha kuongezea, ongojea pesa ikuje. Pesa ikupatange kama umesha. Wacha ati mimi nakaanga tu ile siku bwanangu atapata pesa tutaanzisha. Wewe si upate. Wacha pesa ikujange kama ushaanza spiritually. Ushaanza, umeenda hata umezunguka huko Kamkunji, umeuliza uliza mabei. Umeenda Marikiti, umeuliza bei ya sukuma dozen, bei ya waru dozen, bei ya nyanya dozen, bei ya nini dozen. Sasa wewe uko re? So pesa ikikujanga wewe unaendanga.
Wewe unaendanga kuchukua kile uliona. Lakini sasa unangojea ati pesa ikuje na ujue hata pesa, okay, unangojea pesa ya nini? Yenye ujue hata bei yake. Eh? Unangojea pesa nini ujue bei yake? Hati mimi naombanga Mungu anibariki nianze biashara ya mboga. Unajua mboga inauzwanga aje wholesale? Unajua? Ule mwenye ulienda kuuliza ule wa kibanda alikudanganya, ndio usijue siri. Wewe enda mwenyewe so ujue. Sasa utafute pesa. Oh, nyanya ukiendea crate moja itakuchoma, zitaoza zote. Alikudanganya ndio usifa. We enda soko, tafuta dealer mwenye atakuletea nyanya haijaiva sana. Eh? Yenye hata ukikaa nayo 1 week, ikiisha 2 weeks imeiva vizuri sasa. Sasa wewe ulienda ule wa kibanda mwenye aliingia box akaenda kununua nyanya mkato. Ameuziwa crate mzima yenye zenye zishaiva zote kabisa na bei rahisi. Akaleta kwa kibanda, after 3 days nyanya zinaoza. Anakuambia hii biashara hata hakuna, haifanyi, usifanye, achana nayo. Na ni expensive, imagine nilipata kwanza kuambia bei ya mkato na kuambia ile bei kubwa. Ndio sasa u give up. So fanya research ya ile kitu unataka kufanya. Kuinuliwa haikuangi rahisi. Vile unakanga na mastori ngenge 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 hivi. Hamtawahi inuliwa. Mimi nawaambia ukweli. Hamtawahi inuliwa. Kukua mkubwa spiritually or physical need a serious person. Don't think me kukaa hapa nakaanga kwa hiyo ofisi, don't think ati mimi nashindanga tu hapa nimekaa nazunguka na hiyo kiti hivi nasikia raha. Kwanza nasikianga tu kuenda nje, lakini vile nikienda nje hakunanga kitu napata. But nikikaa hapo there is something napata. Na study, naomba, nafanya kile inafaa. Bwana asifiwe. Ama do you think I don't have friends yenye nafaa kuenda kupiga nao story? I have met them. I have them. Hata juzi, it was when? Monday. Nikakutana na pasa mwingine akaniambia, wewe pasa wachanga kutudanganya. Kaambia ninakudanganya aje? Wewe ushindangi church, acha kutudanganya. Ushindangi church. Kaambia mimi sinashindanga tu church. Hauongo, wewe ushindangi church. Kuna mahali tu unaendanga na unatudanganya. Kaambia mimi nakanga church. Akakataa akapingana mimi na nikaachana naye. Because sasa hata nikimuelezea, kaambia mimi nakanga tu church kwa ofisi hapo huwezi nikosa. Saa zingine hata nikiingia ili nitoke after 24 hours to 32, 42 hours ndio nitoke. Kama vile nilikuja Tuesday. Nilitoka lini? Nilikuja Tuesday asubuhi. Nikatoka Thursday jana. Na si ati nilikuja na dakika kidogo natoka toka nje hivi. Hiyo nje ofisi sitoki. Discipline. Kuinuliwa inahitaji discipline. Nimekaa hapo Tuesday the whole day, nikahubiri, nikaingia kwa ofisi. Nikashinda Wednesday, nikakuja nikahubiri, nikarudi kwa ofisi. Usiku yote, Thursday yote. Ndio sasa hata nikasikia njaa. Na si ati nilikuwa na fast, hata kukula sikuli. Niko hapo. I'm disciplining myself. Si ati najitesa. There is something that I'm looking that watu hawajajua. Bwana asifiwe. Nimekaa hapo nikafika sasa, sijui ilikuwa ni saa 9 ama saa 10. Saa 10:30. Ndio nasikia njaa, nikasema wacha nikakunywe chai mahali. Maana Lena alikuwa anangoja nimwambie si utachangamke. Nikajijazia tu mimi nikatoka. Nikaenda dakika 2 dakika 3 nikarudi. Nikapigia my wife nikamwambia kuja unipitie tuende home. Ndiye akatoka kazi akanipitia, ndio tukaenda nyumbani. Bwana asifiwe. Na nikarudi asubuhi Friday. Na vile nilirudi leo asubuhi Friday ndio nimetoka nje nimehubiri kukuja hapa. Wewe ukiingia hata kwa hiyo ofisi mahali umeandikwa kazi tu. Ukiingia tu hivi ushazunguka kila room ya, umeenda jikoni, umeenda kwa sijui HR, umepeleka ushene, umeenda building X nini, umepeleka ushene. Yaani hata utulii, ndio maana hata unavutwa haraka. Badala ukae kwa desk yako ufanye kazi yako. Kazi ni kuzunguka tu hivi. Mpaka wengine wanahama kwa kiti yao wanaenda kukaa kwa kiti ya wengine.
Unakaa mpaka mbele ya kompyuta mwingine. Alifanya. Ako na mimba. Na hata huyo bwanake akwangi mhandi. Wewe achana. Hiyo sasa inakuhusia nini? Wewe unajua Kenya aliona huko ndio akapewa mimba, unasemanga ati bwanake si mhandi. Wewe acha bwana, nasikia hata kumwagia maji. Bwana asifiwe. Ati bwana Elena si handi. Wewe unajua Kenya Elena anasikia patanga hapo. Ani wacha. Wewe unajua Kenya Elena anasikianga hapo. Yenye akikuonjesha hutawahi toka hapo. Anasema si handi. Wewe angalia tu handsome ndio maana umesota. Wewe angalia watu wenye wako na pesa ni sura mbaya. Wewe na wako handi. Wewe wako handi shida. Ati unatafuta sura kama ya huyu na sura kama ya Arafat. Tafuta sura mbaya kama yangu na ndugu ya Arafat. Na mteule. Unaona sura ya mteule? Na huyo kijana huyo sura mbaya mbaya. Hiyo ndio sura yako. Lakini sura yellow yellow hii na ile ile Arafat ona. Arafat mpaka anaamka asubuhi kwanza na anajipaka nini? Ni? Inaita scrub pang. Scrubber mwanaume. Ati huyo ndio husband wako material. Wewe fake umepotea. Hautawahi inuliwa. Bwana asifiwe. Focus, ambia jirani yako focus. Hii mambo achana nayo. Tafuta mtu mteule hivyo, mwenye ashinda na kabuti. Tunaonanga mteule ni sura mbaya, bibi ako na sura mzuri. Jena ako na kitu anapatanga hapo yenye hawezi taka hiyo mchezo. Ako na kitu anapatanga hapo. Wewe unasema sasa hiki kimteule. Sasa hiyo hiki kimteule. Jena anamuonanga anasikia salute. Anasikia? So mind what is minding you. Mind what is minding you. Wacha kusumbua watu akili. What will work for you will not work for him. Focus. For you to be lifted, you must focus. You must focus. So you must ukuwe na kitu kinaitwa ability. Ability to get back up after making mistakes. Ukuwe na hiyo uwezo, ukianguka unainuli. Mtu ambaye anaanguka na anainuka, huyo ni mtu mkubwa. Lakini ule mtu ambaye anaanguka na anaanguka pu, huyo ni fake. Na ndio maana hata maandiko yanasema beta uanguke mara saba lakini uinuke te. Si ati unaanguka na unabaki hapo. Hapana. Kuwa na hiyo capacity, kuwa na hiyo ability ya kwamba wakati utajikuta umeanguka, ukuwe na uwezo ya kuinuka tena. Deuteronomy 28 verse 7. Deuteronomy 28 verse 7. The Bible says, the Lord will cause your enemies who rise against you to be defeated before your face. They shall come out against you in one way and flee before you in seven ways. Atafanya wale ambao waliinuka kinyume yako waanguke mbele ya macho yako. Bwana asifiwe. Waishe tu ukio wale let me tell you, I know, Ani, Ann, are you listening to me? One day, sema one day, watakuwa na kutafuta wa advice vile wataishi. Watakuwa na kutafuta wa advice vile wataishi. Wacha wamekuinukia tu. Wacha wakuinukie. The Bible says the Lord will cause your enemies who rise against you to be defeated before your face. They will be defeated daylight. Wanaisha tu hivyo, ukiona hivi. Wanaisha ukiona. Wanaisha ukiona. Hakuna mahali wataenda na hakuna mahali watakupeleka na hakuna kitu watakufanyia. God is watching. Don't think that God is not watching. God is watching carefully. And God knows what they are doing for you.
God know even the meetings that wameweka usiku wa leo. Mungu ashajua. Hata wengine washapigiana masimu. Wamesema sina mama nani kesho situpatane pale kwa Lihar. Unajua Lihar? Do you know Lihar? Tupatane pale tu kwa barabara, kando ya barabara mahali. Nikuambie kenye nilikuwa nataka kuambia kuhusu mama nani. Washapigiana simu. Wacha. Unaona kwa hiyo mahali kando ya barabara wameenda kukutana. Hapo ndipo pikipiki itakutana nao. Watajua wajui. Watasema walikuwa wanafanya nini wawili? Pikipiki ndio hiyo pa. Ushaiona mtu umepita tu mahali na simu imeenda bure tu, unajui simu yake imeibwa kwa nini? Na hujakosea mtu. Wewe unatembea tu unasikia tu mtu amekuja simu yako. Wataangushwa mbele ya macho yako. Watakosa zile simu za kupigana, maana kutatumwa mtu aende na hizo simu. Sasa watapigananga simu. Mungu atakosa mmoja wao agonjeke, ndio sasa wasikutane waongee kukuhusu. Mtu atafanya mmoja bwana yake amdivorce aende kwa, ndio sasa wasipatane waongee kuku. God has many ways to deal with issues. Ako na njia mingi ya kufanya kazi yake. Atafanya tu wawachane ndiye afukuzwe, ndio ubaki in peace hiyo area. Hata anaweza akafanya hiyo. Mungu hata anaweza akafanya huyu adui yako mwenye anakupiga vita kila wakati ahame tu, asikie tu amechoka na hiyo area, ahame aende mahali akuachie hiyo area ucontrol. God has many ways ya kudeal na issues. Bora tu wewe umemaintain na umefocus na umetafuta hiyo roho. Increasing your capacity. Sasa hii usiku vile umekaa hivi, do you know what you are doing? Leo hii kukesha umekesha, it is equivalent with somebody that amefast 7 days. Sio fasting ya kukula 6 to 6 yenye nawaambianga to fast 21 days that tunakula na wewe unakula ugali mfuko mzima. Fasting dry 6, fasting dry ya 7 days. Kukesha tu usiku moja inatoshana na fasting ya 7 days. Sasa what you are doing here, you are increasing your capacity to rise up. So wakati watakuwa wanajiuliza ni nini imefanya umeinuka, ni hizo makesha ndio zimekuinua. Ni hizo makesha. Mimi ni miaka ngapi sijailala kwa nyumba Friday? I'm not talking about months. I'm talking about years. Sijalala kwa nyumba every na kuwa kesha. So wewe utang'ang'ana tu, oh, Royal Palace wako na kesha, hata sisi tuanzishe. Mi nilijenga roho kutoka kitambo, wewe ndio umeanza kujenga. So uta give up. Najua wakati unajenga kitu mtu unachokanga. Bwana asifiwe. Wakati unajenga unachoka. Unachoka kabisa. Lakini ukishajenga ikue iko hapo, hauwezi ukachoka. Utakuwa unaendelea, utakuwa unaendelea, utakuwa. Do you know there are days tulikuwanga kesha hapa, eh? Ilikuwa mimi, my wife na Maggie na Jose. Na Jose, Tuko kesha hivyo. Tuko kesha hivyo. Mteule anatupimianga tu rada, anakuja saa 6, saa 5:50 ndiye anakuja. Anakuja. Na tuko hivyo kesha. My wife anaanza maombi, anaomba, anaomba 20 minutes. Na jua, imagine tumeanza kesha saa 4, my wife ameomba 20 minutes. So kutoka saa 4 na 20, na tulikuwa tunamaliza kesha saa 10. Wacha saa hii tunamalizanga saa 9. Kwa tunamaliza saa 10, saa 10 na nusu. So nimeshika mic hizo hours zote. Nimeombesha, nimeimba na beats, nimehubiri, nimefanya deliverance, tena nimepraise saa 10:30. Tunaenda nyumbani. Na wenye wanaenda nyumbani ni mimi, my wife na Maggie na Jose. Hivyo tunaenda hivyo. Hivyo. Na tulikuwa tu sawa na tulikuwa tuna feel tuko tired.
So wewe kututisha ati siendi ndio wasichoke wasikwange na kesha. Sisi utakuwa unalala kwa nyumba, ukienda Facebook wako live. Wako live. Wako live. Do you know there are Wednesdays, there are Tuesdays. Nilikuwa one man here. One man here. Na kuja hapa Wednesday naweka keyboard. Saa 8 nawacha. Nimemaliza. Nahubiri hadi online. Namaliza na achana nayo. Tuesday the same. Friday the same. Sunday the same. Kwanza nilikuwa nakuja na message kubwa kubwa Sunday. Na nahubiria my wife. Nahubiria Magi. Magi kwanza hiyo season ulikuwa ukifanya tu pokea kwa jina la Yesu, Magi ameanza. Alikuwa amekamatwa left right center. Ukisema tu pokea kwa jina la Yesu, ashaanza. Kiti inavunjika, ashaanza kuburuka. Hiyo season. Sasa sasa unaonanga ati yo amesimama ati nini, watu hutoka mba. Kwanza alikuwa anakaa show show. Wacha sasa at least amejaribu. At least. Alikuwa anakaa kishosho. Kishosho. Hata angeoleka. Hata kama angekuwa anatafuta kuoleka hiyo season, angeoleka. Angeoleka. Maana alikuwa anakaa mzigo. Uchaona mtu anakaa mzigo. Gunia ya kubeba. Kuna mtu anaweza kubali kubeba gunia na Jubilee bags ziko, Uhuru bags ziko. So alikuwa anakaa hivyo. So tukaendelea. So it is building capacity to be lifted. Am I talking to somebody? Sasa hiyo unakujanga hapo unasema hata mimi natamani kuintercede kama Jose. Do you know there are times tulikuwa tunapatia Jose mic hivi ana maneno haitoki. Paka anaogopa, ana smile hivi. Anaachana mic chini. Maneno haitoki. Jose huyo unaonanga unasemanga natamani kuomba kama Jose. Huyo Jose unaona hivi. Do you know hata huyu Ann huyu mwenye anaimbanga, kuna siku nilikuwa nampatia mic lead maombi anaogopa. So it is building. It is building. It is building. Iujenge hiyo capacity ukue nayo. Ndio hata sasa sometimes one day mtu atokelezee tu mahali atamani maisha yako. Lakini kama hautaijenga hakuna mtu atatamani. Mtu atakuwa anakuona na kuona tu kama mtu hakuna. Na hiyo yote inajengwa kwa maombi, kwa kumaintain kesha. Kumaintain kesha kila Friday. Na mimi nakuambia, asikufichi, days are coming. Utakuwa unakaa chini, unakumbuka Pastor Gabriel. Nasema kulikuwa na pastor mwingine pale Kisirani, alikuwa anatuambia hivi, hata ningejua ningefanya, ningekuwa serious. One day hata mimi saa hii vile nakuongelesha hivi, kuna vitu pastor wangu alikuwa ananiambia na zingine nilikuwa nafanya na zingine nilikuwa nalenga. Saa hii I regret. I regret, nasemanga hata I wish I knew. So instead ya kuwish I knew, anza saa hii. It is not too late. It is not. Anza saa hii. Kuinuliwa. Kuinuliwa sio kitu rahisi. There must be ability to help you to rise up. There must be capacity for you to rise. Acknowledge that while human ability has limits, divine ability does not. When human ability iko na limit, divine ability haina limit, does not have limit. Divine ability. Divine ability, it is the ability that comes from God, not from men. Najua mwanadamu atakwambia twende nikufunze kukimbia ndio ukuwe mfit, ukuwe mama fit, ukuwe na mama shape, kijana ako na six packs. Twende kesho turauke saa 12 tukimbie mpaka choo, kisha tuende tubebe gym. Huyo ni mwanadamu amekutrain ukuwe na uwezo, ukuwe na nguvu, ukuwe na six packs, ukuwe sawa. But when it comes to spiritual ability, mahali physical ability umekufikisha, Spiritual ability inaweza kupeleka hata even 1,000 times. 1,000 times. Unaweza kuwa na tumbo imekuwa hivi we mwanaume, lakini unapendwa bure. Sema mafuta attracts, because ability, you have created something in your spirit. So watu watakuja tu from nowhere. So we anza kujenga. Kuna mtu imagine alifaa kupatie your first 1 million na hajawahi kupatia. Kwa sababu gani? Haujainua ability yako, hauna hiyo uwezo. So hiyo million inaoza tu mahali.